Mtazamaji mpendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio, na leo fundi wetu wa mitambo ni Joseph Peter. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka roho yako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende aliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji mpendwa, katika kipindi chetu kilichopita tuliongelea juu ya maelezo juu ya maombi ya uponyaji. Ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na leo tunaendelea na mada hiyo hiyo ya maelezo juu ya maombi ya uponyaji sehemu ya pili. Labda tujikumbushie kidogo katika kipindi chetu kilichopita tuliongelea juu ya uponyaji na maelekezo, lakini tulipata mafundisho ya jumla juu ya uponyaji kwamba tunapoenda kusali kwanza tunaomba neema ya Mwenyezi Mungu, lakini pili tunaomba kutambua na kukubali mapenzi ya Mungu ambayo yapo katika ugonjwa. Tunajiuliza, kwa nini ninaugua? Labda kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuyakubali katika ugonjwa, lakini vilevile tunaomba huo uponyaji. Kwa hiyo vitu vitatu: kuomba neema, kuomba kutambua na kukubali mapenzi ya Mungu, lakini vile vile kuomba uponyaji. Lakini vile vile tulitafakari juu ya kutambua nafasi ya msalaba, nafasi ya mateso katika ugonjwa. Ugonjwa una maana gani? Msalaba una maana gani? Mateso ya Kristo yana maana gani? Tunayashiriki vipi katika ugonjwa wetu? Sasa leo hebu tugusie hamu ya uponyaji na maombi ya kupata uponyaji. Kanisa linatambua kwamba katika kutambua ukuu wa Mungu halimkatazi mtu kuomba uponyaji. Ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kibinadamu pale mtu anapougua kuomba uponyaji. Na hata maandiko matakatifu tukisoma katika kitabu cha Ayubu vile vile tunaona Ayubu akiomba, lakini vile vile tunasoma maneno haya: mwanangu, ukiwa mgonjwa usikawie, bali mwombe Mungu atakuponya. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 38 aya ya 9. Mwanangu, ukiwa mgonjwa usikawie, bali mwombe Mungu atakuponya. Kwa hiyo kumbe, ukiwa mgonjwa usikawie, mwombe Mungu atakuponya. Lakini vile vile Zaburi nyingi zinahimiza kuomba ili kupona. Tunaweza tukarejelea Zaburi ya 6, Zaburi ya 37, Zaburi ya 40 na Zaburi ya 87. Zote zinaongelea juu ya kuomba ili kuponywa. Katika maisha ya Yesu na utume wake katika maisha ya Yesu na utume wake hakuwashutumu watu wanaoomba kuponywa. Wote walioomba aliwahudumia na hajamshutumu hata mmoja kwamba kwa nini ameomba kuponywa. Kitu anachokemea Yesu ni kutokuwa na imani. Kila mara anasema enenda zako, imani yako imekuponya. Hivyo na sisi katika kuomba kwetu kupona au kuponywa, je, tuna imani? Imani, kama hatuna imani basi inakuwa ndio shutuma anayo isema Yesu. Tunaweza tukarejelea kama anavyosema, ukiweza yote yawezekana kwa mtu aliye na imani. Yesu anasisitiza kwamba mngekuwa na imani mngeweza kuhamisha, mngeweza kuambia mlima huu ng'oka, nenda mahali pengine. Tunaweza kurejelea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya 23, vilevile Marko 6:5 hadi 9, Yohane 4 hadi 48. Yote hayo yanataka kutuonyesha nguvu ya imani. Sio tu kwamba inastahili sifa kwa waamini binafsi kuomba uponyaji kwa ajili yao wenyewe, sio sifa yao wenyewe kuomba uponyaji, lakini vilevile ni kwa ajili ya wengine waweze kuamini. Ukiona matendo aliyokuwa anatenda Yesu, anaponya huyu, lakini jamii nzima inaamini kwamba Mungu ana nguvu. Kwa hiyo tunapoomba uponyaji, tunapoomba nguvu ya Mungu ikitendeka ndani yetu, sio kwa ajili yetu tu sisi ambao tumeponywa, lakini ni kwa ajili ya wote waweze kuwa na imani. Sio kwa ajili ya jamii ya waamini wa Kristo tu, lakini yeyote mwanadamu aweze kuamini kwamba kuna nguvu ya Mungu ndani yetu. Kwa hiyo kanisa linasisitiza kuomba, kumwomba Bwana kwa ajili ya afya ya wagonjwa. Ndio maana kuna sakramenti ya wagonjwa, sakramenti ya mpako mtakatifu kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Na mtu anapopata ahueni kwa ajili ya sakramenti hii, si kwa ajili ya manufaa yake tu, ni manufaa ya kanisa zima linaloamini. Kwa hiyo ukosefu wa imani ni lazima tuongelee. Na Yesu aliwapa na mitume wake huo uwezo wa kwenda kuponya. Aliwaagiza, nendeni mkapoze huku na nini na nini. Akatuma na wengine 72 wakaenda na pepo wakawatii. Unaona huo mwendelezo. Na wanaporudi wale 72 ni kama wanajisifia kwamba hata pepo walitutii. Asema msifurahi kwa sababu pepo wamewatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ni zaidi ya uponyaji wa hapa duniani wa kimwili, lakini ni zaidi kwamba mbinguni, tunasema eskatolojia, kwamba sasa mwisho wa kuponywa ni nini? Tunaponywa ili tuishi milele hapa duniani? Hapana, kuna siku lazima tuondoke twende mbinguni. Kwa hiyo tufurahie matendo ya Mungu tukiwa hapa duniani, lakini vile vile tunatambua kwamba kuna maisha yajayo. Yesu anawaagiza wapozeni wagonjwa, fanyeni hivi, wafufueni wafu. Na ndio maana kanisa linaendelea kusisitiza sakramenti hiyo ya wagonjwa. Na tukiangalia maneno haya, fanya mafuta haya kuwa dawa kwa wote waliotiwa mafuta, waponye katika mwili na roho, na kuwaokoa na kila aina ya mateso. Ni sala ambayo tunaisali. Fanya mafuta haya kuwa dawa kwa wote waliotiwa mafuta, uwaponye katika mwili na roho. Mwili, roho vile vile, hata kama umepona hapa duniani, lakini roho ipone hata baada ya maisha hapa, na kuwaokoa na kila aina ya mateso, mateso ya hapa duniani, lakini vile vile kama kuna mateso ya mbinguni tuopolewe. Kwa nini tunataja mbinguni, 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 mbinguni? Ni kwamba katika maisha ya sasa tumeona wimbi la watu wanaotaka kuponywa, wanaotaka mafanikio. Hakuna kipengele tunachotaja kuhusu mambo ya mbinguni, lakini maandiko yanasema hapata kuwa tena na mauti wala maombolezo wala kilio wala maumivu, kwa kuwa mambo yote ya kale yamepita. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura 21 aya 4. Zaidi ya hayo, pamoja na neema ya kiroho, kanisa linaomba pia afya ya wagonjwa. Kwa hiyo tunaomba afya ya wagonjwa hapa, lakini tunawakumbusha waamini kwamba yanakuja maisha mengine ya baada ya hapa duniani ambapo hapatakuwa tena na mauti. Hatutaona mtu anakufa baada ya maisha haya, wala hakutakuwa na maombolezo wala kilio wala maumivu wala mambo ya kale. Maana mambo ya kale yameshapita. Haya Maumivu tunayoyasikia sasa hivi yatakuwa ni mambo ya kale. Sasa katika uponyaji Mungu ametuwezesha kwa namna mbalimbali. Kuna njia ya asili, lakini kuna njia hiyo hiyo ya miujiza, uponywaji wa kimiujiza. Kanisa katika jitihada zake limetambua kwamba Mungu ametupa njia za asili za kuweza kuponya magonjwa kadha wa kadha. Ametufungulia akili akatuonyesha kwamba mmea fulani ni dawa fulani, ni dawa ya kuponya ugonjwa fulani. Chakula fulani ni dawa ya ugonjwa fulani, na magonjwa fulani labda yanasababishwa labda na ukosefu labda wa madini mwilini, wa vitamini, ukosefu wa chakula fulani. Wataalamu wa chakula wanajua masuala kama haya. Hizi zinaitwa njia za asili za kupambana na magonjwa. Kwa hiyo kanisa, pamoja na kwamba tunaomba njia za ajabu, njia za miujiza, ni lazima tutambue ukuu wa Mungu aliyotufunulia katika hizo njia tunazoita njia za asili. Tusizitelekeze njia za asili ambazo Mwenyezi Mungu ameshatufunulia. Ashatufunulia kwamba unapokuwa na malaria kuna mti unaoitwa mklorokwini au mkwinini na kadhalika. Madaktari mnatusikia. Hizi zinaitwa njia za asili ambazo Mungu amempa mwanadamu akili ya kutambua. Tuzitumie njia hizi ambazo ametufunulia yeye Mwenyezi Mungu. Ni maajabu yake ya kutufungulia njia hizi. Sasa tunapozitelekeza hizi njia ambazo tayari Mungu ametufunulia, halafu tunakuja kumlazimisha sasa atuponye kimiujiza, ndipo kanisa linakuja kwamba tumtafakari Mungu katika ukuu wake na haya ambayo ametufunulia. Ndio maana tangu mwanzo kanisa limejenga mahospitali, limejenga shule kumwelimisha mwanadamu yale Mungu aliyotufunulia tuyatumie kwanza. Kama mtoto anakwashakoo hajala vizuri, halafu humpi chakula, unaenda unakesha unakemea ili kwashakoo iondoke, tunasema huku ni kumkufuru Mwenyezi Mungu ambaye tayari ameshakupa akili kwamba mtoto huyu anapaswa alishwe chakula kizuri ambao ni njia za asili. Kama ana kikohozi, kuna ameshakupa kugundua dawa fulani, uzitumie hizo. Lakini pamoja na kuzitumia hizo, basi unamwomba Mungu akuponye kwa hizi nguvu za asili ambazo ameshatufunulia. Yale ambayo sasa yako juu ya uwezo wa hii asili, ndio tunamkabidhi Mwenyezi Mungu kwamba sasa Mwenyezi Mungu, tumetumia njia zote ambazo umetukabidhi, hatuna njia nyingine isipokuwa wewe. Tunaomba ufanye maajabu yako, tunaomba ufanye miujiza yako, lakini usikatae kutumia hizi njia ambazo Mwenyezi Mungu amesha kufunulia. Unamwambia Bwana, fanya miujiza, fanya miujiza. Ni kama unamkejeli Mungu, unamlazimisha Mungu na unakataa zile mbinu nyingine za asili alizokupa za uponyaji. Kwa kanisa linasisitiza tumwombe Mungu tunapougua, lakini njia zile za asili ambazo ametufunulia tuzitumie. Ninaposema njia za asili, watu wasije wakanitafsiri vibaya kwamba mtu anasema njia ya asili labda ni kwa mganga kienyeji, sikuja kupiga ramli na kadhalika na kadhalika. Njia za asili ni zile ambazo Mwenyezi Mungu tayari ameshaziweka, ameshatuonyesha kwamba mmea huu, utaalamu huu, sayansi hii ni ya kwangu. Wewe umegundua tu mwanadamu, lakini sayansi yote ni ya Mwenyezi Mungu, ndio za asili. Ndio maana hata tunapokula chakula ambacho ni cha asili Mwenyezi Mungu alichotupa, kazi ya mikono yetu, tunaanza kwa sala, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, utubariki sisi na chakula hiki tule tupate nguvu za kukutumikia.
Ni chakula cha asili, lakini tunamwomba Mungu. Kwa hiyo kila mara tunasali. Hebu tuone karama ya uponyaji katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya tunaona Kristu mwenyewe anaponya, lakini baadaye anawapa mitume hiyo karama ya uponyaji. Wanaenda huko na huko, hasa baada ya kifo chake, baada ya ufufuko, tunaona mitume wanaenda huko na huko, wanaponya, wanaponya viwete, wanafufua watu, wakina Dorcas tunasikia wakafufuliwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo aliwapa hawa mitume, jinsi walivyokuwa wakitangaza Injili ndivyo miujiza ilivyokuwa ikiendelea. Na baada ya mitume, urithi huo wa maombi ya uponyaji na karama za uponyaji ziliendelea katika kanisa. Upo ushahidi mwingi katika kanisa unaoonyesha hizo karama za uponyaji. Wapo watakatifu wengi sana ambao walikuwa na karama ya uponyaji. Na upo ushuhuda mwingi kwa watu ambao wameenda kwenye maeneo matakatifu na kupata uponyaji bila hata ya kuombewa au kuwekewa mkono na mtu yote, kuingia tu ile eneo takatifu watu wamepata uponyaji. Maeneo matakatifu kama nchi takatifu kule Yerusalemu, kule Vatikani kwenye kaburi la Mtakatifu Petro na kaburi la Mtakatifu Paulo, maombezi ya watakatifu wengi tu, wakina Francisco wa Asisi, wakina Katarina wa Siena, wengi tu, na hata mashahidi wa Uganda. Na upo ushuhuda hata katika Afrika Mashariki, watu wameenda kule Kibeho kwa Bikira Maria, maeneo matakatifu yale, wamesali, wamepona, kule Loreto. Kwa hiyo kuna ushuhuda wa kutosha wa uponyaji ndani ya kanisa ambao ni urithi wa Agano Jipya. Kristo mwenyewe ameanza akawapa mitume, na tunaona katika Matendo ya Mitume jinsi mambo yalivyokuwa yakitendeka ya uponyaji. Kwa hiyo karama ya uponyaji katika Agano Jipya tunasema ni Kristo mwenyewe aliyeanzisha akawapa mitume, na wale waandamizi wa mitume baada ya mitume waliendeleza kazi hiyo, hasa kwa kuanzisha sakramenti, kuendeleza sakramenti ya wagonjwa kwa kuwapaka watu mafuta. Tunaona wale waandamizi wa mwanzo mwanzo kabisa wale wakati wa mitume wakina Stefano ambaye alinena kwa Roho Mtakatifu na kufanya miujiza mingi, wakina Filipo, wengi tu wamefanya hiyo miujiza mingi. Kwa hiyo karama za uponyaji zipo tangu hilo Agano Jipya. Tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 10, aya ya 5 mstari wa 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aya ya 9, 28, 30 na kadhalika. Sasa hii karama ya kuponya maana yake nini sasa? Au nani mmiliki wa hii karama ya kuponya? Je, ni watu wachache? Ni mapadre au ni maaskofu? Ni mashemasi au ni watu wanaojiita manabii na mitume au ni yoyote yule? Kwanza, karama ya kuponya tunasema ni zawadi ya ukarimu wa Mungu. Ni zawadi ya ukarimu, ni zawadi kwa sababu sio ya kwako, ni karama. Na Mtakatifu Paulo anaongelea juu ya karama nyingi, sema kuna karama mbalimbali, lakini Roho ni yeye yule, Roho ni mmoja. Wengine wamepewa karama za uponyaji, wengine wamepewa karama za unabii, wengine wamepewa karama za ualimu, na tunaweza tukaviita katika lugha ya kawaida vipaji. Sema mapaji saba ya Roho Mtakatifu: hekima, akili, shauri, elimu, ibada, Uchaji wa Mungu. Hizi haya mapaji ya Roho Mtakatifu, karama mbalimbali katika maisha. Na hata watoto wanapokuwa wanasema huyu ana kipaji fulani. Katika familia moja kila mtu anapewa kipaji chake. Huyu nakuta ana kipaji cha uimbaji, huyu ana kipaji cha uchoraji, huyu ana kipaji cha ufundi, huyu ana kipaji fulani. Hizi tunasema ni karama mbalimbali, lakini Roho ni yeye yule. Sasa tunapokuwa katika kusanyiko sasa la kusali kwa ajili ya uponyaji, kwa sababu karama hizi mbalimbali zimeunganishwa na kanisa zima la Mungu, tunasali kwa pamoja na ile zawadi ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu ya uponyaji ndiyo inashuka na kumponya mmoja wetu ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo katika maana pana ya karama ni zawadi ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Kama ni zawadi ya ukarimu, hatupaswi kumlazimisha Mwenyezi Mungu kutenda. Maana mara nyingi tunamuuliza Mungu, tenda Bwana, tenda, tenda, tenda. Ni zawadi ya ukarimu. Hatuwezi kuidai zawadi ya ukarimu, bali tunajinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na karama tofauti. Wakati wewe umepewa karama ya unabii, unaendelea kufundisha. Ukiwa wewe umepewa karama kama ni ya kusali na kuomba, kunena kwa lugha, unanena kwa lugha. Kama umepewa karama fulani. Kwa hiyo wote katika ile jumuiya nzima tunaposali, basi Mwenyezi Mungu ndipo anatoa hiyo karama ya uponyaji. Kwa hiyo tunapoendelea kutafakari hiyo, tunaweza tukamrejelea Yakobo. Yakobo anasemaje juu ya wagonjwa? Anasema, je, mna mgonjwa katikati yenu? Muiteni kuhani, muiteni kasisi, muiteni mzee aje. Kwa hiyo ninyi muiteni, nyie jumuiya, njoni pamoja na huyu mzee, huyu kiongozi, huyu padri, muiteni kati yenu ili muweze kusali pamoja kama jumuiya. Ndicho Yakobo anachotueleza kwamba kama jumuiya tufanye namna hiyo. Na katika mtindo huo basi tunasali kwa pamoja na kushirikishana hizo karama. Kwa hiyo maombi ya uponyaji katika kanisa basi niko kuomba afya hiyo ya roho na mwili. Na hata katika madhehebu ya mashariki wanapotaja sala hiyo ya kuomba hasa ya mafuta, wanamuita Mungu kama daktari wa roho na wa mwili. Na katika kusali na kulitaja jina la Yesu, basi ndipo uponyaji unatokea. Kwa hiyo karama pana ya Mwenyezi Mungu ni zawadi ya uponyaji ambayo tunaipokea tunaposali kwa pamoja kama jumuiya ya wanaoamini. Mpendwa mtazamaji, ninatumaini unaendelea kuelewa kwa makini nini maana hasa ya uponyaji na kusali ndani ya kanisa Katoliki kuna maana gani tunaposema tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya wagonjwa. Mungu aendelee kuwabariki na tumalizie kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu uliyebarikiwa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.